Vodacom, kazi ni kwako.
Una ugomvi na Wema Sepetu?
Sina ugomvi naye.
Uliwahi kuzungumza kwa Diva kwamba amekuchukulia boyfriend?
Unajua sio mimi ndo nilizungumza, ila team ndo zilizungumza hivyo. Kama watu walisikiliza vizuri interview yangu, nilikuwa naona hata pale walikuwa wanaelezea kwamba Linah hakulalamika. Na mimi sikulalamika eti kwamba oh nimeibiwa, sio nimefanya, no. Mimi nilisema watu walichokiona ndicho na mimi nimekiona.
Kwamba
Kwamba hizo picha kwamba they are dating na boyfriend wangu, ndicho na mimi nilichokiona. So far mimi na the guy tumegombana, hatuko sawa. Kwa hiyo sijui what happened. Ndio kitu ambacho mimi nilizungumza, ila sikulalamika. So matimu, unajua kuna matimu team siku hizi. Kwa hiyo team fulani ndio ikaenda kuandika kama imefurahi, imeona. Umeelewa? Madamu wenu kafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa wakachokoza kule kwenye timu nyingine, ndio yakazuka hayo, Linah kalalamika, Linah nini. Yaani mtu mwingine hajui story imeanzia wapi, hajasikiliza interview, anakuja anaandika anachojisikia. Yeah, lakini kwa upande wangu mimi nachukia kama changamoto, ndio ukubwa.
So Wema alianza kuonekana kwenye hizo picha na wewe boyfriend wako wakati uko na boyfriend ama ulikuwa umegombana naye?
Nilikuwa nimegombana naye.
Mmeachana au mmegombana?
Yaani tumegombana.
Kwa hiyo relationship ilikuwepo, ni ule ugomvi wa kawaida wa relationship.
Kwa sababu nikwambie kitu Millard, kama umekaa na boyfriend wako au girlfriend wako kwa muda mrefu, umeshazoea hilo neno tuachane. Mkigombana tuachane, unanielewa?
Na mnarudiana baadaye.
Yaani haiwi ile serious. Yeah, kwa hiyo siwezi kusema kwamba tulikuwa ndo tumeachana ile serious kabisa kwamba tumeachana, no. Kwa sababu kama wiki tatu mwezi nyuma tulionana, tulikuwa sawa. Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Mko pamoja bado?
Hapana.
Ndio mmeachana sasa.
Ndo tumeachana.
Aise, pole sana. Lakini haukuwa na we haukuwa na ushahidi wowote kwamba yeye ana uhusiano wa kimapenzi na Wema, kwa sababu alipost picha kwenye Instagram.
Asante. Millard. Nani mimi niliposta?
Yeah.
Aliposti picha.
Wema alipost akiwa naye, lakini ilikuwa ni picha ya kawaida tu.
TBT fulani amazing.
I think so.
Alipost. Yeah.
Unamfollow Wema kwenye Instagram?
Of course namfollow.
Hii imekusababisha wewe utofautiane na Wema kwa vyovyote?
Siwezi kusema uongo yani kihali ya kibinadamu of course, yani lazima ujisikie ile vibaya, lakini so far sina matatizo naye, kwa hiyo nikasema anyways ni mambo ya kawaida huwa yanatokea. Yeah.
So hata ikitokea kuna ishu ya kijamii mnatoka kushirikiana pamoja au mmekutana sehemu, sio tatizo.
Sio tatizo kabisa.
Okay. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.